Za michezo ambako tunaambiwa kwamba jumla ya timu 12 zinatarajiwa kushiriki Ligi ya Taifa ya Wanawake itakayoanza Novemba 1 mwaka huu, huko Shirikisho la Soka Tanzania likiwatangaza rasmi Azam TV kuonesha moja kwa moja mtanange hiyo.
Afisa habari wa TFF Alfred Lucas akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam amesema kuwa kamati ya maendeleo ya soka la wanawake na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania limeridhia kwa pamoja kuweka nguvu moja kuhakikisha ligi hiyo inafana kwa kiasi kikubwa. Lucas amesema rufaa zote ambazo zilikatwa zimetupiliwa mbali, huku akisema kwamba uzinduzi wa ligi hiyo utafanyika Dodoma ukihudhuriwa na viongozi mbalimbali wa kitaifa.
Kwamba wachezaji wanakuja kusajiliwa kwenye timu kwenye mfumo ule mtandao wa TMS, lakini kunakuwa na mikataba mitatu ambayo mara baada ya kusainiwa kati ya klabu na mchezaji kuelewana na kutiliana saini, watatuletea hapa nakala tatu za mkataba, sisi tufanye endorsement. Na katika hiyo tukishapitia ile mkataba tutakuwa tunagonga muhuri. Mkataba mmoja unabaki kwa mchezaji, mkataba mmoja utabaki kwa klabu na mkataba mmoja utabaki hapa TFF, ili inapotokea tatizo la usajili, ile kamati ya katiba, hadhi za wachezaji na sheria itakuwa inafanya reference au itakuwa inapitia kwenye ule mkataba ili kuweza kutoa maamuzi.
Naye mwakilishi wa Azam TV ambao wataonyesha ligi hiyo, Barwani Mhuza, amesema kuwa watakuwa wakionyesha michezo mitatu kila siku, huku kocha mkuu wa timu ya wanawake Twiga Stars Sebastian Mkoma akibainisha kuwa atatumia benchi lake la ufundi kuchagua wachezaji wenye vipaji.
Benchi langu la ufundi ni pana sana. Kwa mimi mechi ya kwanza nitakuwa Dodoma. Wasaidizi wangu wengine watakuwa Karume na kuna wengine watakuwa Mwanza.
Kutoka Dar es Salaam, David Ramadhan.